Muweza ya kwamba nilifanya. Yesu asifiwe. Ni sumu kukumbuka hasara zilizopita, zitaishia kukuletea maumivu. Ni mujibu wa Biblia. Zitaishia kukufanya uchoke ili usisogee hatua ya mbele. Pale Yesu anapotuthamini na kutuweka katika nafasi ya kwamba ni mwanangu, nimempenda na ameahidi kukutoa chini na kukuweka juu. Sasa kama upo juu, kama umekombolewa, kwa nini kukumbuka mambo ya zamani? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Isaya. Isaya 43 mstari wa 18. Soma tu mpaka nitakapokuambia. Kitabu cha Isaya.
Isaya 43.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Isaya 43 na mstari wa 18, neno la Bwana linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa nitachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Rudia, rudia. Rudia mstari wa 19.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Ishi hapo. Yesu asifiwe. Biblia imetukataza kuyakumbuka yale ya kwanza. Tena yenyewe imeongeza yapo ya kwanza na ya zamani. Kumbe pale unapopata neema ya kumjua Yesu mwana wa Mungu, achana na mambo ya kwanza, achana na mambo ya zamani. Ya kwanza yalikufanya ukakosa kumletea Mungu utukufu. Ya zamani yalikufanya ukashindwa kufika nafasi ya juu. Hata kama ulikuwepo kwenye nafasi haikuwa sahihi na wala haikuwa nafasi yako. Lakini leo umemjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya kumjua Yesu, Biblia inasema yeye ataleta maji jangwani. Wakati hatujaokoka, wakati hatujamjua Yesu, tulifanya mengi. Lakini vipo vitu tulivyovitaka kwenye maisha yetu havikuweza kuwa vyetu. Na vipo tulivyovitenda hatukustahili tuvitende. Lakini baada ya kupata neema mpya ya kukubaliwa na Yesu, ya kutengwa na Yesu, ya kutambulishwa na Yesu, usiwe mtu wa kukumbuka mambo ya kwanza. Usiwe mtu wa kukumbuka mambo ya zamani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Niliyepo mbele yako leo, ikiwa liko la zamani baya nilifanya kwako, haleluya. Yaani hata kama unanidai sahihi usikumbuke. Ili uweze kupokea, futa yale ya mbele ili upokee. Usikumbuke mambo ya zamani. Amina. Yale niliyofanya kwako, ili ukutane na muujiza wako leo, ili ukutane na baraka za Mungu leo. Maana ukikumbuka tu tayari utapishana na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ile kumbukumbu ndio itajaa katika kichwa na ramani ya macho yako, na neno utalifuta. Maana mbele ya mbele yana maumivu, ya zamani yanafanya nguvu ziishe, tumaini lipotee. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kumbukumbu za zamani zinafanya ushindwe kufanya jitihada za kuweza kukomboa muujiza wako. Haleluya. Haleluya. Wapo watu tumekuwa tunaombewa, Baraka. Baraka wengi watu tunaiangalia kwa nafasi ya hela, lakini baraka ni nguvu inayoshuka ndani ya mtu na kuwezesha jambo fulani ambalo lilikuwa halipo likawa. Amina. Hivyo hata ukiombewa ukapona, hiyo ni baraka. Yesu asifiwe. Sasa imekuwa ngumu kukutana na baraka yako, muujiza wako, hatima yako, kwa sababu pale unapokaa kuomba ya kwamba Yesu, naomba kufikia hatima yangu, linakuja lile neno la zamani linakunong'oneza ya kwamba hebu angalia historia ya ukoo wenu, hamnaga hata mwalimu wa shule ya msingi kwenye familia ya babako na mama yako. Leo wewe kama kijana unataka ufanye nini? Linakushuhudia yale maumivu na kule kushindwa, na moyo unajaza yale ya zamani. Wakati Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya. Amina. Pale unapomjua Mungu, wewe unafanyika kuwa mpya na mambo yako yote yanatakiwa yawe mapya. Ndio maana Biblia inaendelea kusema, ukisoma huo mstari wa 20, msomaji rudia.
Neno la Bwana linasema mstari wa 20, wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu.
Baada ya mambo mapya yote yamewezekana, waliokosa maji wamepata maji. Kwa nini asiheshimike huyu aliyeleta hayo maji? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini shida imekuja kwako mimi na wewe leo, kanisa la leo. Tunakaa na maumivu na kumbukumbu ya mambo ya zamani na kumpa shetani nguvu, maana pale utakapokumbuka unakaa kulia, unakaa kuumia, unakaa kusikitika, na muda mwingi itafikia hatua huwezi kufanya kazi yoyote. Maana ukiangalia jaribu lako ni kubwa, ugumu wa maisha umekuwa jaribu kwako wewe. Halafu naambiwa kwa habari ya kumwamini Yesu atafanya jambo jipya. Anapatikana anayekunong'oneza ya kwamba hebu angalia kwenu huku nyuma, ni nani kwenu aliyefaulu? Yesu asifiwe. Zamani inakurudisha nyuma. Haleluya mwana wa Mungu. Zamani inakuumiza. Haleluya mwana wa Mungu. Hiyo zamani inakupunguza nguvu ya kusogea mbele. Haleluya. Haleluya. Hivyo mchana wa leo, yeyote aliyepata neema ya kukusanyika mahali hapa, hebu anza kufuta mambo ya zamani, anza kufuta ramani hiyo, halafu umba jambo jipya ndani ya moyo wako. Amina. Ya kwamba yeye aliyekupenda akakuthamini akakuokoa utoke huko ulikokuwa unafanya hayo, ndiye atakaye kufanya upate kile unachokihitaji leo. Amina. Hata kama ukoo ulishindwa, hata kama hakuna historia kwenu ya mtu mwenye kulima na kupata, lakini sema Yesu, kwa kuwa umeumba jambo jipya, naomba ianzie kwangu leo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia. Wapo wengi. Yusufu pale alipotoa habari zake ya kwamba nimeota, nimeota hivyo, alizalaulika. Wengine walikasirika. Biblia inasema wengine walimchukia na wakafikia hatua ya kumuuza. Amepona kifo kwa sababu alikuwepo ndugu yake wa damu. Akasema tusimuuze, bora tumuuze, tusimuue, tumuuze. Alipata uchungu. Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia safari ya Yusufu, hakuna alipofika akakutana na changamoto akakaa kulia. Haleluya. Akakaa kuhadisia jamaa zake wa karibu ya kwamba mnaniona mimi hapa nimeletwa kwa ajili ya kaka zangu wasionipenda, baada ya kuwauzia ndoto yangu ndio wameniketisha hapa. Haleluya. Yusufu Alijua nikikumbuka, yeye alijua ahadi ya Mungu ni mimi kutawala, kumiliki. Yesu asifiwe. Ni mimi Mungu kunilisisha. Akautunza ule muujiza. Hakuwa kama kanisa la leo, tunataka tujieleze sana sana sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kumbe katika yale maelezo unayojieleza, mwana wa Mungu, unajieleza labda kwa habari ya ndoa. Unaenda kumweleza alishakwama miaka 10 iliyopita. Ni ngumu kukuelekeza namna ya kuumbiwa jambo jipya. Atakwambia hii, hata mimi ni muhanga wa hilo. Yesu asifiwe. Mambo ya zamani. Badala ya kushika ile ndoto yako ambayo Yesu amekwambia kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, kukutanisha na watu sahihi utakutana nao. Badala ya kuenda na hiyo ahadi, unarudi kulia kwa mtu, na muda mwingine umeenda kulia kwa yule aliyekuloga, yaani mchawi wako kabisa, ambaye hataki wewe usogee mahali, lakini umeenda kumweleza. Hebu ngoja nikwambie, Yusufu ameuzwa, anatoka hapo kwenda kuwa house boy. Haikumsumbua, alinyamaza kimya. Ametoka hapo anaenda kutupwa gerezani. Biblia inasema siku moja wafungwa wenzake wameamka, nyuso zimekunjamana, wako hoi, wana mawazo. Mawazo yao yalikuwa ya ndoto tu. Sasa wakikumbuka wanachoka. Akamwambia, jamani, kulikoni leo? Mbona nyuso zenu hazina furaha? Yesu asifiwe. Wakajieleza. Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyepanga kumwambia jambo jipya Yusufu ya kwamba kutawala lazima atawale mpaka baba yake, mpaka ndugu zake, na kumsujudia lazima waje wamsujudie. Hilo lilikuwa ni jambo jipya alilopewa akiwa mdogo. Haleluya. Akawaambia, ngojeni niwape habari zenu zilizowafanya nyuso zenu zikunjamane. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unapokutana na changamoto yoyote, mwana wa Mungu, usilie mbele ya adui yako. Amina. Ni aibu mwana wa Mungu uliyeokoka leo kulia mbele ya adui ya kwamba nilikuwa vizuri kiuchumi, lakini nikakutana na fulani akafanya hivi na hivi. Yaani utakaa kulia. Lakini ngoja nikwambie, Yusufu pale alipokumbuka maumivu yalikuwa yanamwijia, ni mwanadamu. Amina. Lakini Biblia inaniambia kwamba alitafuta chumba, akaenda akalia sana, halafu akanawa uso akaja kwa wale walikuwa ni adui zake, si walipanga kumuua? Ni ndugu, lakini waligeuka kuwa adui. Wamemuuza, amepita gerezani, amefanya kazi za ndani kwa ajili yao, lakini alishindwa kutoa machozi mbele yao, akarudi kujificha kulia chumbani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo Mwanzo wa 42:24.
Nasema akajitenga nao akalia, kisha akawarudia na kusema nao. Akamtoa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yusufu ameona hawa ndio adui zangu walionipitisha kutoka shimoni mpaka kuja kwa mfalme kufanya kazi, mpaka kuingia gerezani. Lakini alipopata yale maumivu, tunaongelea kumbukumbu za mambo ya zamani, aliona haitakuwa nzuri, maana nataka kuthibitisha neno la Mungu. Niliwaambia ndugu zangu ya kwamba mimi nimeota imekuwa hivi na vile, wote wamenidharau na wote wamenikataa. Lakini leo kwa sababu anaona uchungu na amewatambua ya kwamba huyu ni adui yangu, Yusufu hakulia mbele ya adui yake. Amina. Amina, mwana wa Mungu alitafuta eneo akalia.
Sasa kinachonikwamisha mimi na wewe ni wapi? Pale unapoona ya kwamba nilipita katika ugumu hili, kutushuhudia ni vizuri, unatujenga, lakini hebu ache kuwa habari au historia ya maisha yako hayo mabaya mabaya. Maana utakapokutana na mlima mbele utajua sintavuka. Unapohadisia ubaya kwa jirani yako, unampa nguvu ya kusema ha, bado ananikumbuka, ngoja. Yesu asifiwe. Yusufu alitulia kimya. Si kwamba alikuwa hayakumbuki, aliyakumbuka, lakini moyoni mwake yalikaa kama ushuhuda, ili ndoto ile itimie, ili lile jambo jipya yeye aje alione ya kwamba Yesu huyu atamuinua, atammilikisha, atamketisha pamoja na wakuu, atakaa meza moja na mfalme. Alinyamaza kimya. Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu aliyelitimiza jambo hili. Tusome hata kidogo. Msomaji, hebu soma kidogo. Tutakuwa tunarukaruka. Yusufu, Mwanzo 37:3. Takuzuia tu hapo. Kitabu cha Mwanzo 37 sura mstari wa 3. Mwanzo 37.
Neno la Bwana linasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Luka 18 mstari Mwanzo hiyo hiyo 18.
Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu.
Twende Mwanzo 39:18. Usome tu mistari miwili.
Mwanzo 39 mstari wa 18. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka.
Twende Mwanzo 46.
Mwanzo 40 mstari wa 6. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Mstari wa 7. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Ishia hapo. Nilitaka tupate ushahidi tu wa maneno. Maneno bila ushahidi hayakai vizuri. Hayo yote Yusufu alipita, lakini hakusema sema kama mimi na wewe leo. Tunashindwa kufikia miujiza yetu, tunakuwa wepesi kusema sema. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. Unaposema unampa adui nguvu. Hebu sema pale yatakapotimia ili ikawe ushuhuda kwa mwingine. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sina uhakika sana na wala sina imani juu ya hili. Tumepanga maombi ya kwamba wiki hii tunaenda kufungua malango ya mwezi wa 7. Kabla hujaja kuomba wala kufungua hayo malango, unaenda.